Lakini sawabu ni kwamba tayammum, kutayammam ni badala ya udhu, ni mbadala wa udhu, na hakuja kuja dalili kuonyesha kwamba mtu akitayammam kwa ajili ya swala moja ya faradhi basi itatosheleza faradhi moja tu. Hakuna dalili hiyo, bali as-sa'idu at-tayyib tahuru al-mu'min wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, mchanga ulio tahara ni tahara ya mu'min ijapo hatupata maji kwa miaka 10, hata kama hakupata maji kwa miaka 10. Kwa hiyo udhu hukaliwa badali na tayammum. Kwa hiyo hakuna maelezo yoyote kutoka kwa sheria, kwenye sheria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayotuonyesha kwamba hapana, udhu huu uko kwa ajili ya dharura tu, tena swala moja tu ya faradhi basi. Hakuna dalili hiyo. Kama hakuna dalili, sisi tutashikamana na asli, istishabu al-asl. Na asli ni kwamba kutayammum kunaondosha hadath. Yajibu ala almaridhi an yutahhira badanahu min an-najasat. Yajibu ala almaridhi, kunapasa juu ya mgonjwa an yutahhira badanahu min an-najasat, kuutaharisha mwili wake na najis, kama na najis yataharishe. Fa in kana la yastati'u salla ala halihi, na akiwa hawezi ataswali juu ya hali yake. Mgonjwa wewe, mkojo watoka tu wakati wote, una salasul baul, una kisalisali, ugonjwa kutoka na mkojo ovyo, au una mshipa wa riahi wewe, watokwa na upepo tu kila wakati, huwezi kuzuia time zote. Chukua udhu sasa hivi kusema Allahu Akbar tayari. Sasa nitaswali vipi mimi? Mimi siswali kabisa. Wengine wanasema namna hiyo. Wengine anatembea na mpira huu, mimi una mkojo, nitaswali vipi sasa? Acha kabisa. Na hivyo hivyo mtu mwenye ishal, labda anapata na ugonjwa fulani akawa anapata na ishal, anaharisha na kadha. Alhasil kwamba mtu atakapokuwa yuko katika hali ya maradhi atatakiwa ajitoharishe na najis, lakini kama hawezi, salla ala halihi, atasali juu ya hali yake ile ile. Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahiha, wala i'adata alayhi, wala hapana kuirudia tena juu yake. Sio wajibu yake tena kurudia kwamba sasa mwaka jana wewe uliumwa miezi 6 lakini ulikuwa waswali na hali ya kuwa najis, kwa swala zako zote zile zirudie. La, hutaambiwa namna hiyo. Ziwe ni chache au nyingi, hakuna kurudia swala. Yajibu 12 sasa ya 11, yajibu ala almaridhi an yusalli bi thiyabin tahira, kutapasa juu ya mgonjwa kuswali kwa nguo zilizotahara, ndio wajibu, nguo zake ziwe ziko safi, tahara. Fa in tanajjasat thiyabuhu, na zikinajisika nguo zake, fa in tanajjasat thiyabuhu, zikinajisika nguo zake, wajaba ghasluha, utapasa kuzifua, au ibdaluha, au kuzibadilisha, bithiyabin tahira, kwa nguo nyingine zilizotahara. Vua hizo, vaa nyingine tahara. Fa in lam yumkin, akitoweza, salla ala hali, ataswali juu ya hali yake. Hawezi tena kuzivua nguo namna zilivyo, hawezi kubadilisha nguo nyingine, hana kabisa. Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahiha, wala i'adata alayhi, na hapana kurejea juu yake. Kwa pale amezungumzia masala ya najisi katika nguo, katika mwili. Sasa anazungumzia najisi katika nguo. Inaweza kutokea katika mazingira, hata kama si mgonjwa, lakini inaweza kutokea hali hiyo. Nguo zako zina najisi, huwezi kuzitaharisha, wakati wa swala ndio huo, watoka alasiri ile na zake. Wewe usema sasa nguo zangu ziliingia najisi, mimi nitaswali vipi bwana? Waambiwa swali, sawa.
Wanadamu hupita katika mazingira tofauti tofauti, unaweza kuona sasa itakuwaje, lakini hujijui utapita kwenye mazingira gani eh? Yajibu ala almaridhi an yusalli ala shay'in tahir, na kuna pasa juu ya mgonjwa kuswali juu ya kitu kilicho tahara, mahali ambapo ni tahara. Fa in tanajjasa makano, pakinajisika mahali pake, wajaba ghasluhu, utapasa kupaosha, au ibdaluhu bi shay'in tahir, au kupabadilisha kwa kitu kilicho tahara, kama ni sajada mathalan, mswala wako, jamvi lako, mkeka wako, busati, zulia lako, mahali unaposwali kama si tahara pataharishe. Huwezi swali na kitu kingine, badilisha mahali kama yawezekana. Au yafrusha alayhi shay'an tahira, au kutandika juu yake kitu kilichokuwa tahara, tandika kitu ambacho ni tahara juu yake. Fa lam yumkin, na ikitowezekana, salla ala halihi, ataswali juu ya hali yake. Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahiha, wala i'adata alayhi, na hapana kuirejea juu yake. Unaweza kupata udhuru wa kutokuswali kwa hali hizi zilizotajwa, kutaja kwamba nguo au wewe mwenyewe au mahali kama pana najisi, pana mkojo, pana kadha. Je, unaweza kuwa ni udhuru? Jawabu la. Haya, la yajuzu lilmaridhi an yuakhira as-salata an waqtiha, haijuzu kwa mgonjwa kuchelewesha sala kuitoa nje ya wakati wake. La yajuzu lilmaridhi, haijuzu kwa mgonjwa an yuakhira as-salata, kuichelewesha swala au waqtiha, kuitoa nje ya wakati wake. Min ajli al-ajizi an at-tahara, kwa sababu au kwa ajili ya kushindwa na kujitaharisha. Amefanya hivyo tu kwa sababu ameshindwa kujitaharisha, kwa swala akaichelewesha ikatoka nje ya wakati. Bali yatataharu biqadri ma yumkinu, bali atajitaharisha kwa kiasi kile ambacho kunaweza kinamwezekania yeye, kile kiasi kitachomwezekania kwa kiasi anachoweza. Bali yatataharu, bali atajitaharisha biqadri ma yumkinuhu, kwa kiasi kinachomwezekania. Thumma yusalli as-salata fi waqtiha, kisha ataiswali swala katika wakati wake. Walau kana ala badanihi, ijapokuwa kuna juu ya kiwiliwili chake au mwili wake, wa thawbihi, na nguo yake pale, au thawbihi, au nguo yake, au makanihi, au mahala pake, najasatun, kuna najisi, yajizu anha, anashindwa kuiondoa. Mfano, katika nguo yako kuna najisi, wakati wa swala unakwenda mwishoni, najisi ile huwezi kuiondoa, swala itatoka ile. Waambiwa swali hivyo hivyo na najisi, umesamehewa kwa hili. Hivyo hivyo mahali, hivyo hivyo mwili wako au nguo yako au mahali pako, mahali pa kuswali, wewe swali hivyo hivyo. Tumeeleweka?